Former Deputy President Rigathi Gachagua ndio kingpin ya Mount Kenya, ndio spokesperson ya Mount Kenya, ndio party leader ya DCP party. So hao wengine, hao brokers wanapewa pesa na William Samoei Ruto waingie Mount Kenya waanze magawanyiko. Watu wa Mount Kenya, msikubali maneno kama hayo yafanyike hapo Mount Kenya. Na mi naomba watu wa Mount Kenya, msirudie yale makosa mlifanya last general election 2022. Mkirudia hayo makosa tena, sisi kama Wakenya tutaamua nyinyi mkae kivyenu. So this time round, Rigathi Gachagua ndiyo kiongozi ya watu wa Mount Kenya, hakuna mtu mwingine. Rigathi Gachagua ndiye anaweza weka watu wa Mount Kenya wa pamoja, alafu wapige kura kwa kikapu kimoja bila kugawanya kura. Lakini hao wengine wanadanganywa na William Samoei Ruto. Watu wa Mount Kenya, msikubali maneno kama hayo. Former President His Excellency Muigai Uhuru Kenyatta, tunakuheshimu kabisa sisi kama Wakenya, tunakuheshimu. We ni former president, tunakuomba enda ukae chini uangalie nini inafanyika. Kama unataka kusupport watu wa Mount Kenya, support them through Rigathi Gachagua, sio kwa mtu mwingine. Support them through Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua ndiye amefanya bidii akaweka watu wa Mount Kenya pamoja, ameweka MPs pamoja, ameweka senators pamoja, ameweka governors pamoja, ameweka women reps pamoja, ameweka MCAs pamoja. Ndio hao pia wa mobilize watu wao, watu wapige kura mahali pamoja. Lakini wewe unakuja na Jubilee. Jubilee tunajua ya kwamba iko chini ya ardhi futi 6. Jubilee ni maherehemu. Sasa wewe unakuja unasema kwa wale ambao walitoka kwa Jubilee wamekaribishwa tena, mlango iko wazi. This time round, Uhuru Kenyatta, usichanganye watu wa Mount Kenya, please, please, please. Wacha kuchanganya watu wa Mount Kenya. Wacha Rigathi Gachagua apange watu wa Mount Kenya. Wewe kama unataka kumsaidia, msaidie na pesa ama msaidie kwa mobilization. Lakini wewe kurudi kwa active politics, my friend, hapana kitu kaa hiyo. Hapana kitu kaa hiyo. Tunakushukuru sana, ulifanya kazi nzuri. Ulileta Linda Mama. Maternity services zilikuwa free. Sio kama hii serikali ya bwenyenye, hii serikali ya wakora tupu, hii serikali ya brokers, serikali ya William Samoei Ruto ya kunyanyasa Wakenya. Huh? We serikali yako ulifanya kazi vizuri sana Uhuru Kenyatta. Linda Mama ilikuwa inasaidia akina mama. Lakini hao jamaa wamekuja na ukora. Kitu inaitwa SHA. SHA ni nini? Ya kupora mali ya Wakenya, ya kupora pesa kutoka kwa Wakenya. Eh? So Uhuru Kenyatta, we ulifanya kazi nzuri. Pongezi kwako, lakini kwa sahi tulia. Enda ukae chini. Tulia. Kama unataka kusponsor Wakenya, sponsor Wakenya. Waondoe William Samoei Ruto. Sisi sahi vile tunaongea, adui ni mtu mmoja.
Adui ni William Samoei Ruto aende nyumbani asubuhi na mapema, ako Sugoi. Kwa wale ambao bado wanaimba 10 bila break, my friend, ni kama akili yako umesaidia mtu mwingine anafanya nayo kazi. Hauna akili yako. Enda uchukue akili yako penye umeacha. So this time round, Wakenya lazima wakue pamoja, wapige kura mali pamoja, tupeleke William Samoei Ruto nyumbani asubuhi na mapema. This time round hakuna kupoteza wakati. This time round hatutapoteza wakati kwa vitu ambavyo havieleweki. Eh? We will not waste our time or we will not major on minor issues. We will major on major issues. One of our major issue is to take William Samoei Ruto home. Number two, our another major issue is to make William Samoei Ruto to become one-term president. So we will not waste our time on minor issues. What are the minor issues? Wasting time collecting evidence, taking to court. Wasting our time going for demonstration, demanding for accountability on server. Nothing like that. We will not waste our time again this time round for demonstration. No! We will do one demonstration after general election, and it will be once and for all. We will not do another one again. Na hiyo tutafanya wakati Ruto amekatalia. Akikatalia kiti ndio tutafanya demonstration. Akiiba kura ndio tunafanya demonstration ya kumuondoa kwa kiti. So this time round hakuna kubembelezana, hakuna kupoteza wakati, hakuna, yani hatutapoteza wakati wetu this time round. So naambia United Opposition leaders, naambia Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Eugene Wamalwa, George Natembeya, Jimmy Wanjigi, Patrick Osoi na hao wengine wote. This time round hakuna kupoteza wakati. Watu wa opposition wako na pesa ya kutosha ya kufanya campaign. So William Samoei Ruto ni one term president. Enough is enough. Let's drain the swamp. So hatutapoteza wakati this time round. Na wacha niwaambie Oscar Sudi, Oscar Sudi, Kipchumba Murkomen, popote mnapoongea mnatishia watu, mnatishia Wakenya. This time round tutaona hayo vitisho zenu ni za ukweli ama ni za urongo. This time round ni noma na hakuna vita hapa Kenya. Ni noma 2027 na hakuna vita. Tunapiga kura tunahesabu, tunapiga kura tunahesabu hapo kwa polling station. Tunapiga kura tunahesabu hapo kwa polling station. My friend, tukipata mahesabu ile tulipata pale polling station iko tofauti na ile imeenda pale kwa tallying center, whether it will be Bomas or where. My friend, haitakuwa rahisi, haitakuwa rahisi. Kipchumba, haitakuwa rahisi. Nani, Oscar Sudi, haitakuwa rahisi. Farouk Kibet, haitakuwa rahisi. Farouk Kibet, wacha nikuambie. Wewe Farouk Kibet, wewe tunakujua. Tena wewe hatuna shida na wewe, lakini ukileta shida tutakuwa na shida na wewe. Yeah. Ukileta shida tutakuwa na shida na wewe. So this time round ni kunoma. Thank you very much wa Kenya. Mimi naitwa William Jahome. Nifuate pale YouTube. My YouTube channel inaitwa Jahome Jahome TV. Ingia pale, watch hizo clips. Ukisha watch, subscribe, Comment, like, then share. Usisahau kulike. Umejua ukilike clip yangu kwa YouTube, ndio next time nikiupload utakuwa unaiona automatically. Thank you very much. One term is real. Enough is enough. Let's drain the swamp.